Demonstration by a section of locals from Cherangani constituency against President Uhuru Kenyatta's advisor, Joshua Kutuny, was disrupted by those in his support. The demonstration, which was to take place at Maili Nane Trading Center, saw supporters of Kutuny clash with those claiming that he is undermining Deputy President William Ruto. Armed police officers stood between the two groups as they exchanged words, bringing the activities at the trading center to a standstill. Those castigating Kutuny had to leave the scene and later held another demonstration in Tuigoin area where they called for Kutuny's sacking for allegedly plotting against the DP. The move came a week after Ruto said in a public function in Uasin Gishu that Kutuny, Bomet Governor Isaac Ruto and other Rift Valley politicians were praying for his downfall so that they can succeed him politically. The angry youth in Maili Nane earlier claimed that the organizers of the botched demonstration wanted to paint a bad image of Kutuny.
Vile mambo ambayo tunasikia anafanya na amewekwa katika kazi hiyo. Sisi watu wa Cherangani tunataka tuombe hivi. Kama sisi watu with the same people ambayo tuliombea kazi kule kwa ofisi ya president, tunataka kusema hivi leo, tunaomba president na deputy president warudishe Kutuny nyumbani, kwa sababu ameonekana kwamba ile mambo ambayo watu ya Cherangani walimtuma aende afanye huko, anafanya kinyume na hiyo.
Hii maneno tunaona hapa haikubaliki. Kama kuna siasa ingine wanacheza kule juu, hiyo ni yao. Cherangani tunajua kuchakua na tunajua kuangusha. Kama tumesema ni Kutuny ama sio Kutuny, Cherangani wanajua wenyewe. Mambo ya kusema tunaombea Ruto ati abaki ICC, hiyo ni uongo na tunakataa.